Walikuwa wameanza kuingiwa na kulemewa, ikawa katika mioyo yao, ikawa katika njia zao, wameanza kuongopa, wameanza kuwa na mashaka, wameanza kuwa na hatua ambazo zinawashangaza ama zinawastua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikawa kuna mambo ambao yanawashtua katika maisha, yanawashtua katika ibada, yanawashtua katika mapito. Ikawa katika ile ibada, ikawa katika kule kunyenyekea, ikawa katika kule kumtafuta Mungu, watu hawa wameingiwa na hofu katika mioyo yao. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi yanapotendeka yanalete hofu katika maisha yetu. Kuna vitu mingi zinapotendeka zinalete hofu katika imani, zinalete hofu katika familia, zinalete hofu hata katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba mambo mengine yakianza kuonekana, watu wakianza kuona matendo kama hayo, neno linasema ya kwamba watu hao walipoona maovu yameongezeka, waliingiwa na hofu, walianza kuongopa, walianza kuingiwa na mashaka. Maana neno linasema ya kwamba Bwana akatamani ili akaweze kuwatendea, lakini kwa sababu ya mashaka, Zefania akatazama na akaona Yerusalemu imeingiwa na mashaka, ama kwa sababu ya hofu. Sasa hali imebadilika na njia zimebadilika. Wakati hofu inapoingia, wakati hofu inapoingia katika mioyo, wakati hofu inapoingia katika maisha, wakati hofu inapoingia katika mapito ya wapendwa, inakuwa ya kwamba hawawezi kutulia wala mioyo yao haiwezi kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukiingia kitu kinakusumbua katika moyo na katika mawazo, hata kinaweza kukuzuia kuingia kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukipata jambo, kuna jambo ambalo linaweza kukutokea kama majira haya, upate moyo wako umejaa hofu, hata kuketi kutulia mahali pamoja ni shida, maana wakimbia ukitembea, wazunguka ukitembea, ukiangalia ni wapi ambapo nitakapopata msaada wa Bwana, ni wapi ambapo nitakapopata kibali cha Bwana, ni wapi ambapo nitakapopata matendo ya Bwana, ni wapi ambapo nitakapopata njia ya Bwana. Hivyo patakuwa na mashaka, hivyo moyo utapatwa na mashaka, maana mambo hayo yametokea. Yale yaliyotokea katikati ya Yerusalemu yalikuwa ni maovu ambayo yaliyowekwa kwa ajili ya kuwapotosha, kwa ajili ya kuwaondoa watenda kazi, kwa ajili ya kumaliza watu ambao wamtumikiaye Bwana, kwa ajili ya kuleta mchanganyiko katika mji mteule wa Bwana. Na hivyo kunapokuwa na kuchanganyika katika mji mteule, kunakuwa na matatizo, vile ilivyo katika kanisa la leo, ya kwamba watu mchanganyiko umeingia kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba mchanganyiko, watu wasiye na hofu na wasiye mcha Bwana wameingia, wameingia kwa kiburi na kwa dharau, wameingia kwa njia ya kuona it is just a normal place like another place. Na hii ndiyo sababu unaona hata sasa, kwa sababu uovu umeongezeka, watu wanaingia hata makanisani na wanaiba vitu, wanabeba na wanaenda nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si kwa sababu Mungu hawaoni, ni uovu umeongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni watu waovu wamezidi kuongezeka. Na wakati watu hawa wanapoongezeka katika mji, wanapoongezeka katika kijiji, wanapoongezeka katika taifa, wanaanza kudharau.
Na kuingia mahali palipo patakatifu, wanaanza kuzichezea vitu ambazo si za kuchezea, wanaanza kuwachezea watu ambao hawastahili kuchezewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kwa sababu uovu unazidi kuongezeka, wapata watu wanawainukia hata watumishi wa Mungu, watu waliyetiwa mafuta kwa ajili ya kuliokoa na kulitumikia taifa na kulielekeza katika njia za Bwana. Kwa sababu ya uovu kuongezeka, kwa sababu ya watu kukosa maovu kuongezeka katikati ya watu, watu wanakosa kuelewa ya kwamba hawa ni watiwa mafuta wa Bwana, hawastahili kuguswa wala kuelekezwa kidole, lakini kwa sababu ya uovu kuongezeka na watu kudhania watu wanatoshana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya kufikiria watu wanatoshana, sasa wanaanza kuinuka na kushambulia. Hata mahali palipo patakatifu unapata watu wanaingia kwa madharau. Hata mahali palipo pa kutumikia Bwana, watu wanaingia na kutekeleza maovu yao. Hivyo maandiko inasema ya kwamba wakati taifa linapoingiwa na kiburi cha aina hiyo, linapoingiwa na dharau ya aina hiyo, Bwana huwaondosha watu walio waovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unawapata watu sasa hawana heshima na mahali pa Bwana. Walipoanza kudharau Yerusalemu na wakaingia kwa maovu Yerusalemu, Bwana aliwatazama wakianza kuingia, akawaangalia, wakianza kunena anawaangalia tu, lakini ikafika majira ya Bwana kuwaondosha walio waovu. Ningependa ninene nawe asubuhi ya leo, maana katikati ya kizazi tulioko, Bwana anatazama na kuona watu wamepita mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamepita mipaka. Wamepita mipaka kwa njia gani? Wamepita mipaka kwa kutoheshimu neno la Bwana. Wamepita mipaka kwa kutoheshimu watumishi wa Mungu. Wamepita mipaka kwa kutoheshimu watiwa mafuta. Wamepita mipaka kwa kutofuatilia yale ambao Bwana aliyeyakusudia kwa ajili ya watenda kazi wake. Na hivyo kwa njia ile unapata twajipata katika mateso na katika mahangaiko, twajipata katika kufinyiliwa, twajipata katika kuteseka, twajipata katika njia zilizo ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twajipata katika maisha ya kung'ang'ana, si kwa sababu tulistahili kung'ang'ana. Hapana, kuna watu waliowainukia watenda kazi wa Bwana. Kuna watu walioinuka wakacheza na mahali palipo pa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu hata mahali palipowekwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu pamebadilishwa na pakafanywa mahali pa siasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali palipotakaswa pakawekwa pa kumtumikia Mungu. Mahali palipotakaswa pakawa ni mahali pa mapatano na Bwana. Watu wamepageuza pakawa ni mahali pa mapatano na kufanyia siasa. I want to tell you this is defiling the altar. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni kudefile altar. Na wakati watu wanapoanza kuvuka mipaka, hapo ndipo naye Bwana anaanza kuona uovu, anaanza kutazama na kuona ya kwamba watu hawa wamepita njia ambazo zilizohitajika wasipite. Wametoka katika laini zao wakaenda kuingia kwa laini ambazo hazikustahili kuingiwa. Hivyo watu wanabomoa, watu wanatusi wakiwa madhabahuni, watu wanainukia wengine wakiwa kwa madhabahu. Naye madhabahu ni mahali pa kurejesha.
Na kusameheana. Mahali twahitaji kwenda kutafuta upatano, twapata hapo ndipo palipo na vita. Unapata vita zinaanza pale. Wapendwa, we have to look this. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zefania akayaona matendo haya na akaona vitu zilizokuwa zinatendeka, akaona mambo yaliyokuwa yakitendeka, na akaenda mbele za Bwana, naye Bwana akamwambia ya kwamba na nitawaondoa watu waovu. I will. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika mji wa Yerusalemu nitawaondoa watu waovu. Wapendwa, kuna vizazi vitaondolewa. Mimi sijui ni nani, lakini Mungu, watu wanapopita mipaka, watu wanapoenda kuchezea, unapata watu wanacheza na watiwa mafuta, unapata watu wanashambulia watiwa mafuta wa Bwana, unapata watu wanawashambulia wachungaji, unapata watu wanawashambulia wale wasiostahili kushambuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaenda unakuta mijadala inawekwa, si ya kutetea, si ya kujenga maisha, si ya kujenga maisha, si ya kujenga taifa, si ya kujenga watu waende kwa njia inayofaa. Wapata watu wameingia katika mijadala ya kuchambua na kubomoa maisha ya watumishi wa Mungu. What God cannot let it go. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Daudi alipokuwa na uwezo na ilipofika katika nafasi yake, ikawa ako na nafasi ya kutekeleza, ako na uwezo wa kutekeleza, ako na uwezo wa kumwondoa Sauli. Alienda na akampata, lakini hakumgusa, akapita. Akasema, na usinguze mti wa mafuta wa Mungu. What do it mean? It means when you touch the anointed, you start eating yourself. Unaanza kujikula mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kanisa la leo linahitaji kuinuka na kutembea katika kweli na katika njia. Tuwaelekeze watenda kazi wa Bwana. Maana madhabahuni na kanisani, hapo ndipo watu wote wanastahili kukutana wakuje kupatana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wale waliokosana wanahitaji kwenda kanisani wakapatanishwe hapo na waletwe kwa njia moja na waambiwe msamaha ni tunahitaji kusameheana. Ingawaje tunaweza kuwa tofauti, ingawaje mioyo inaweza kutazama tofauti, lakini twahitaji kupatana, tusameheane. Wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako. Haijalishi tuko pande gani ama tuko maeneo gani, twahitaji kupatana na kurejeana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana vitu hizi zinapokosekana, unapata taifa linaingia katika matatizo, unapata watu wa Mungu wanaingia katika matatizo, unapata wateule wa Bwana wanaingia katika matatizo. Na hivyo mambo haya yanaletwe hata na watu. Unapata hata wengine ni wachungaji na wanainukia wengine. Sasa tunaanza kukulana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unapata wapendwa wa ndugu wanakulana wao wenyewe kwa wenyewe. Unapata watu waliokoka wanaanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata kanisa badala ya wapendwa waridhiane na waambiane tumtafute Mungu, wanaingia na wanaanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kuinukiana, wanaanza kuchimbana, wanaanza kutoana nguo, wanaanza kufuana nguo, wanaanza kuleta vita. Na hivyo vita huanza kwa maneno, haianzangi kwa ngumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla ifike kwa mangumi, inaanzanga kwa maneno.
Na utaona watu wawili wamenyamaza ati wamepigana ngumi. Hapana, ni vigumu sana. Lazima kwanza pakuwe na mawasiliano, lazima kwanza pakuwe na kurushiana kwa maneno kabla wafike kwa mahali pa kupigana vita. Lazima paanze kwa maneno, na kama maneno tutakayoyasema yatakuwa ni maneno yaliye na amani na neema, yatatuliza ghadhabu. Maana maandiko inasema ya kwamba na jawabu lililo jema ubadilisha ama ungeuza hasira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba jawabu iliye jema ama iliye nyororo ubadilisha hasira. Kwa hivyo kinachofanya vita siendelee na siwe zinaendelea katikati ya watu ni kule kurejeshana kwa maneno, kurushiana kwa maneno, kuulizana kwa maneno. Unapata ngumi zinatokea mahali pale, unapata kuchocheana kunatoka mahali pale, unapata chuki inatoka mahali pale, maana watu wameingia katika kiwango cha kurushiana maneno kutoka mmoja kwenda mwingine. Unapata mama anamrushia mtoto maneno, unapata mtoto anarushia mama maneno. Wakati katika yale marushiano ya maneno utapata watu wanakasirika na vita inaanza. Na hivyo ndivyo tunavyoingia katika vita katika maisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ya kwamba tunapoachilia hata kanisani, kile kinafanya tuanze maneno na tuanze vita ni yale maneno, ni maneno tu, tunaanzanga na maneno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaanzanga na maneno ya kwamba hivi ndivyo kulivyokuwa. Mwingine anasema ni fulani alifanya. Na hivyo kwa yale maneno unapata maneno yale yanaenda yakiwakisha moto, inaenda ikiwakisha moto katikati ya mioyo, inaenda ikichochea mabaya katika mioyo ya watu, inaenda ikichochea mabaya katika mawazo, inaenda ikichochea mabaya katika nia za watu. Na hivyo katika yale mabaya matokeo yake inakuwa ni uovu na ni vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo neno linasema ya kwamba Bwana alipotazama na akaona ya kwamba vita hizi zimeongezeka na zimekuwepo katikati ya watenda kazi, zimekuwepo na zimeongezeka katikati ya wateule, katikati ya taifa ya Yerusalemu. Akasema sasa nitawaondoa watu waliye waovu, nitawaondoa watu waliyekataa, nitawaondoa watu waletao vita, nitawaondoa watu waletae chuki, nitawaondoa watu waletae kuinukiana, nitawaondoa. Ya kwamba Bwana akawa na lengo ya kuondoa wale waletao vita. Huenda katika ibada na katika utenda kazi bado Bwana anatutahadharisha kabla haijafika nyakati za watu kuondolewa katika taifa letu leo. Labda Bwana anatutahadharisha ili tusifike mahali pa watu kuondolewa, tusifike mahali pa watu kukanyagwa na watu kuondolewa. Maana kuna vile twaweza kwenda tukuje kujipata katika mahali pa watu kuondolewa, watu walio waovu wanaondolewa. Ningependa nikwambie leo ya kwamba hasira, Bwana asifiwe sana, haiwezi kusaidia na chochote katika maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mjakazi wa Bwana, ya kwamba tusipokaa waangalifu na tusipoiangalia njia yetu kwa utimilifu na kwa ukuu wa Bwana, basi Bwana ataenda kutuachilia. Maandiko inasema ya kwamba, hebu nisomee mstari wa 12.
Lakini nitasaza ndani yako watu walioonewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana.
Lakini nitasaza watu walioonewa na watu walio maskini. Unajua watu walioonewa na watu na maskini ananga sauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maskini ananga sauti, na akiambiwa tupite hapa, hata akikataa ulazimishwe. Na akikaa kupinga, analazimishwa, anapembelezwa kwa njia either ya maneno ama either ya pesa kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo sababu ni wepesi, ni kwa wepesi. Maandiko inasema ya kwamba basi nitawasasa wenye haki na wale walioonewa, wale ambao walioonewa na wale walio masikini. Bwana atawatafuta wale ambao walitumainiao jina la Bwana, wale ambao watumainiao nguvu za Bwana, sio wale walio na pesa na sio wale wako na uwezo. Hapana, Bwana atatafuta wale ambao walitumainiao jina la Bwana na wale walio maskini, ili akaweze kuwapa pumziko, ili akaweze kuwapa mwongozo, ili akaweze kuyaelekeza maisha yao, ili akaweze kuelekeza njia zao. Wapendwa, twakaa na twatembea, lakini twahitaji kuelekezwa katika upendo, twahitaji kuelekezwa katika neema, twahitaji kuelekezwa katika utenda kazi wa Bwana, twahitaji kuelekezwa katika taifa hili, ili tukanyenyekee. Na hili ni ombi langu ya kwamba waliyeteuliwa na waliye na mamlaka, waliye na uwezo, wakasongee hata karibu na wale waliye na mamlaka ya kitaifa, wakawaambie majira na nyakati imewadia, watu wakageuke na wakamtazame Bwana, maana Bwana atakuja kuzaza wale ambao walioonewa na walio maskini, atawalinda na atawadumisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maana kuna mstari ulio mahali pale katika kitabu cha Methali unaosema maskini asikiangi onyo, hata akionywa vikali asikiangi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Onyo inapoletwa na inapopewa maskini asikiangi. Unamwambia usifanye, anakuuliza hata nikifanya niko na hasara gani? Hata nisipofanya niko na hasara gani? Yaani asikii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba katika kule kutafutwa, anatafutwa maana anaweza kuangamizwa pasipo na ufahamu, anaweza kuangamizwa pasipo na kuelewa, anaweza kuangamizwa kwa kutumika, maana ajui kama anatumika, anatumiwa tu, maana hata akionywa asikii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka siuende waulize maskini. Ati umwambie usiende pale, na alisikia panapeanwa pesa, atakosa kwenda. Si aende kwanza hao. Unamwambia hii nyumba inakuangukia, anakwambia wacha kwanza nichukue ile sufuria ile iko na kopa ile na ninaweza kuuza. Anataka aingie na anaona hata nyumba inaenda kumwangukia. Si yeye, ni umaskini unamsumbua. Anatafuta atakachokula. Hivyo anaona hata nikifa haina shida, na nikichukua si nitakuwa nimepata unga. Kwa hivyo, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo, ya kutokuwa katika hali ya kupata chochote, anajipata katika hali ya vita kupigania chenye akiwezi kumsaidia. Na hii ndiyo sababu hata watu waliye na mamlaka na waliye wanaotafuta uongozi hawaendangi kutafuta kwa matajiri, wanaendanga kutafuta kwa maskini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana maskini akiambiwa choma inji, anachoma tu. Yeye hajui, sasa hataki kujua, hajui.
Ajui yeye hata akichoma hakuna hasara anaona, hata isipochoma hakuna faida anapata, maana anaamuka anakuta ako vile vile alikuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kwa njia ile watu wanapokosa kufuatilia yale ambao ni ya umuhimu katika maisha, watu walipo asiposimama, unapata twajipata kuelekezwa katika njia za kuangamia. Wapendwa, inukeni wale ambao tumchao Bwana, tukatembee katika njia ya kumcha Bwana na tukasimame katika njia iliyo ya utimilifu, ili kwa lengo na kwa kusudio la Bwana watu wakauone msaada wa Bwana. Maana Mungu anataka kusaidia watu, lakini watu hawataki kwenda kwa Mungu akawasaidie. Wanataka kwenda kwa watu wao, wanataka kwenda kwa vizazi vyao, wanataka kwenda kwa marafiki zao, wanataka kwenda kwa viongozi wao, wanataka kwenda kwa matajiri waliye na uwezo na waliye na nguvu, wanataka kwenda kwa watu ambao wanaowatazama kwa upeo ule. Hivyo kwa njia ile, badala ya watu wauone msaada wa Mungu, wanapata kuhangaika na kuteseka kwa sababu ya maneno. Unapata watu wanainukiana, wanamalizana kwa sababu ya kutosikia na kutonyenyekea. Watu wanainukiana na wanauana. Unapata mtu ambaye angestahili kufa amekufa kabla siku zake ziingie. Unapata mtu ambaye angekuwa na miaka mingi, miaka yake imekatwa. Unapata mtu ambaye angemtumikia Mungu, sasa amekatwa kabla ya kumtumikia. Unapata maisha ambayo yangerejeshwa na kuletwa katika njia, yamekatwa kabla hayajatubu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kitu chochote kinachotekelezwa kwa hasira ya mwanadamu, basi mwisho wake ni kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo ninawasihi wapendwa, let us arise this morning, tuinuke asubuhi ya leo, tuliombee taifa la Kenya, tuliombee taifa letu, tuombee kijiji hiki. Unajua, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya kufinyiliwa, kwa sababu ya kuhangaishana, unapata uasi umezidi kuongezeka, na hii ndiyo sababu unapata maisha yameendelea na kuwa katika vita. Unapata watu wizi unaizidi kuongezeka. Why is it increasing? Inaongezeka kwa sababu watu wamekosa kutii sauti ya Bwana. Watu wamekosa kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Watu wamekosa kutii, hawatii waliyetiwa mafuta kuwaelekeza katika njia za kiungu. Basi wameamua na tutaenda na njia yetu, tutaenda kwa mwongozo wetu, tutaenda kwa mipango yetu, tutaenda kwa njia zetu. Hivyo katika ile njia unapata hakuna watu, hakuna mioyo, hakuna watu waliye ni wa kurejesha, hakuna watu waliye ni wa kuelekeza. Unapata hakuna watu waliye ni wa kutazamia kufikia hatua zilizo za Kristo, ya kwamba kwa neema na kwa uweza ya kwamba.